So mi nikaend up nimereact from body language ya nani anaitwa ya Morara to whatever was happening, and I just say that according to mimi anadu job poa, but this one thing I feel like amedanganya. It was just an opinion, yes.
Yeah.
Gayo, wacha vitu zichange na wakiagava matako katombwe, weni mnono umbwa, yeah. Mpaka Rapcha anatagiwa, Rapcha jo ambia mwafia ni umbwa, alafu mimi natagiwa, niko mimi naona kile umemwambia.
Ati
Si lazima niambie
you get me wame ati niko yani ati kuna msema niambia nikiwa na dread nilikuwa na akili.
umetagiwa. Yeah.
Yeah.
Pia unazizushiwa nyinyi wazuri wena mimi nimeambia, unajua nimeambia mara ngapi?
Yeah, at some point. Ile ngoma ya nani? Ile ngoma ya Tupatane.
Oh, kuhusu ule msee anaitwa yes, ile raha inaitwa the other Delo ilienda hapo ikatoa hizo
You get dudes DCI huku nje. Yeah, ati kaanza, yeah. But wow, I don't think this is about Morara as well. Other than I think mi nachukulia kitu as having a different opinion. Of which mimi sioni this like the worst. Before kuna time tuliatakiwa hapa time ya Kibe mpaka hiyo like wey, masupporters wake walikuwa wamesema tunawatafuta.
Yeah, wana unsubscribe.
Ay, hata kutafuta physical, yeah, physical, yeah.
Yeah, ati physical, yeah, I remember that shit. Alafu we lost 1500 subscribers. I'm surprised ingine haijatuluzia subscribers. Okay, kumekuwa na hizo threats. Kuna raya fulani inaitwa Ouma kaa mimi.
Yeah.
Yani, and with this I take away my subscription. Ikanisetia nini?
Yeah.
Screenshot.
Ah.
Yeah, that's why I'm still crying.
Okay.
Twitter nimekam kufind out it's a very interesting place. You expect wase like intellectuals, but they are not. Ni wase tu waumbwa matako.
Yeah.
Oh, yeah, nini nini nini. So kuna raya moja imetoka kuandika kitu moja interesting sana. Nimetoka kuona vile nimeload Twitter. So kuna raya imeandika nini? Tangu Mwafrika aende majuu ana move different. Nowadays ako na umama. Afrika nimalizia lamba rasa bila kubonga. Ike kwanza niende majuu jo nimekuwa na umama jo.
Yeah, okay. Okay.
Yeah. Alafu hiyo kitu kama ndio inakuonyeshaga. Kuna kuwaga na hizi ninja zwaga tangu. Hiyo ni player hater talk. Unajua hivyo? Hiyo kuzinamaanisha uko hapo.
Kwanza ame attach na maybe a successful trip.
Yes. Yeah, so
Take like the point of nini. Yeah. Like I don't know nini wase their last line of defense ni if they feminize you. Zile nini nimeona za matusi za nini online, they feminize you, wakuita either Mwafri queen,
Yeah. Mwafchieta.
Mwafchieta. Wakimaliza hizo kuna sasa raya zenye zinakuja for your weight. You know?
Yeah, nilicheck hiyo joy.
Unaona, it's weight and appearance, juu nini umama. Ah, man.
Yeah, so alafu unajua sasa leo kitu moja waga interesting na Twitter is if you find msee moja wa kubonga juu yake, it inasaidiaga sana.
Anyway.
So kaa leo mimi nimekuwa like if you ukibonga tu juu yangu it engagement inakuwa mob kabisa. So kuna mpaka kuna raya inaitwa Josh 001J iliandika Mwafrika is a retarded adult too. Sikia hiyo. Of all things Morara Kebaso has done, that good for nothing podcaster. Kitu ameona ongeleni whether Morara called the president or not. Na cheki. So hiyo raya ilikuwa imeandika hivyo.
Man.
Alafu
Na sionangi wakiingililia masculinity coach like, this much, because dudes ikimeambiwa ati sex is just for procreation. They're like, yes, thank you.
Yeah, alafu kuna raya inaitwa North Moirore Jamie ameandika, you have to realize wewe ni nongwe na iko nini kuwa boring iya na raia wakiwa absent. Opinion zako tia kwa rasa huko. Sikia hii, tia kwa rasa ukufie Kajitombe. Ile hii kijua mimi I'm the one who discovered Kajitombe. I am the president.
No, I was like,
Yeah. Alafu kuna raia inaitwa Easter Adrian amesema I've unfollowed Mwafrika. Sitaki upuzi. Ruto must go.
Okay.
Alafu kuna mtu alikuwa anasema buda hujuangi kuandika ama nini? You yap yap on your podcast. Huku Twitter unatumianga emojis kama kafukusui. Emojis ni za kafukusui.
Okay.
Someone should send that to nini. Jo. See Apple wako wana launch iPhone 16 I think next week.
One next week but one. They should know emojis are Swiss, don't include them.
Don't include them.
Yeah, alafu kuna Ryan, Mwafrika is just a house negro guy. Huh? House nigger, feel nigger, still nigger. Okay. Alafu kuna Mwafrika sha.
Oh, ni end of quote.
Yes.
Okay. End of tweet, yes.
Ryan itwa Jenga alikuwa Mwafrika nyoa hizo dread kama zinanyonya akili. Okay. Alafu kuna wengine alikuwa hey, ile linibamba ni we huwa fala na populist, you can't stand na the truth. Afadhali ufuate umati kwa peace high priest, dalili za mtu mwoga. I always go against you motherfuckers. I never go with the crowd. Like right now the popular opinion imekuwa very simple. Anything nani, he cannot do any wrong. Mi nimesema he did one wrong. I've never been whatever. I stand on my shit. Then kuna zile raya zilikuwa zimeandika hii, siwezi kudanganya, like most of these things I ended up just a lot of this shit did not affect me. I was laughing, except this one. This one I even talked about it on the podcast. Wasa watacheki. Kuna msee anaitwa Piranya aliandika, "I love this violence. Usiogope kumtag Mwafrika dictator wa mapodcast, hata co-host wake huwa hawana say. Kazi ni kukubaliana tu na opinion zake za kifala." I was like, I've known these dudes for 17, 18 years. You guy come amsemagi opinions zenyu, I'm hurt, man. My feelings are hurt, man. Like, you remember we talked about that like in a Rapture? I was like, shit, man, like damn.
Shida ni like the fact that we've known each other ni for so long, maybe some of the things we might Our thoughts align.
Our thoughts align. Some, not everything. Yes.
Yeah, most of our thoughts align. So ukipata hivyo niko like, this bullshit, this bullshit. But see, I told you, hata tukikama hapa to discuss nini juu afterwards we talked about Morara na nani anaitwa nani, this other guy, Cop Shakur. Hata Cop Shakur sijasikia kinini akidismissiwa.
Yeah. But nini?
But it's opinion. Yeah, they love attacking you.
Yeah, I know. But hii yangu ni interesting. Hii yangu ina go out to iko nini waga na different sort of fans, eh? Kuna those dudes zilikuwa ma day ones. So the day ones dudes wanajuaga the reason behind Kajitombe. The reason behind Kajitombe ilikuwaga once in a while someone will say an opinion you don't agree with, si ndio? And if you don't agree with na hiyo opinion, unaishia place inaitwa Kajitombe, unangoja apology hapo inakukujia. And I think it's that, because if we all think the same, then what happens? Like, if we all think the same, like mucheka sana, like nowadays, I think I talked about this on the Mwafrika podcast, and it could release you. I'll be lazy sijai edit, but I've already have an episode, yes. Tuko tunabonga na Eric the pilot, and I think niko namwambia juu ya sometimes tukicheza na mtoi wangu na wife, tunacheza the memory game. So mtoi wangu na wife, like they're really good at it, but now you see my kid goes to a Christian school, so she'll be there akinishinda ananiambia like, nini, "Dad, I'm defeating you 'cause I pray to God, you don't pray." Acheki. So yuko hapo, like I've given her that freedom ile, like she'll do her prayer thing, "Oh God, do this for me." Yeah. You see? And why? Because if she matures and she still believes, good for her. The same way mother, okay, ajui mi ni atheist, but you understand, she raised me. So I believe in that shit ile like wacha watu wakuwe na independent thought. Otherwise nafaa kuwa pia nimeweka kwa nyumba yangu niko kwa hii nyumba ukiona ugali kwa meza, jua si Yesu Kristo, ni mimi nimeleta hii ugali. Unacheki feelings. You don't bring your feelings kwa shit. So I think kuna hiyo, kuna raya pili kumeniambia, "Mwaf, you always praise the US, how there are opportunities there. And here you talk about how our politicians have messed us up, at the same time discrediting those who try to fight for some good governance. Have a stand, dude. I understand now why Kibe alikuita Kafukusui." Yeah, Kibe alinitaka Kafukusui. I thought that was a name reserved for... Okay.
That was, yeah. Kulikuwa na hiyo nini ya. Damn.
Okay, alafu kulikuwa na nani tena? Ah, kulikuwa na raia inaitwa Stacy alisema, "Alert, caution, warning. Mwafrika is a government sympathizer and defender. Beware." Shit. Okay. So yeah, imekuwa ni hiyo. So this has been Twitter. It's been like really funny.
But also one thing, nini, maybe kitambo you could have just shared your opinion.
But unaona, like the bigger you grow.
Okay, so there's also that everyone roots for the underdog, yes? So kuna wase wanaangalia Iko Nini wanasema nimesupport hii kitu, it's become big and now the only thing I can do is pull it down, nacheki? So kuna wase they root for you when you're the underdog. So saizi kuna wase wanafeel we are not the underdog, and according to sisi we are still the underdog. Like there are real motherfuckers kwa hii game, unajua? Like we are still the underdogs, but kuna wase wanaangaliaga hivo. Alafu kuna ninja zile zinachukua it's easy easy to do, so if you can do it, I can do it, but why the fuck are you doing it and I'm not doing it? So you need to go down. So I think that's part of the game. You have to know that. Alafu it's part of Kenyan culture. I think tushabonga juu yake even when it comes to music, that we love our artists till they reach a certain level and we want to pull them down. That's the reason why even celebrity culture in Kenya inakuwaga messed up. Nachikigio watu mademu post, "I met him on the streets and I ignored him," wakibonga juu ya the musicians, like very big musicians. Alafu naangalia time kipatia na story like kuna musicians who can walk around in Kenya but they'd never be able to walk in TZ. Najua? Like hapa Kenya even unajua Bien anaweza move from a place to a place. Yes, atastopishwa, but the whole place won't come to a standstill. Same Bien hawezi tembea in Dar es Salaam, the whole Dar will come to a standstill. So you have to realize the different cultures. Kenya we tuko na hii ni roho chafu, you guy. Kuna hiyo roho hiyo ingine ya like ushafika too far, why are you there, eh?
Yeah.
Alafu TZ hawako na hiyo. So it's one of those things.
Player hating. Yeah, player hating.
Yeah, when you look at e anger, like this anger has not been brought by, but now the interesting thing is I've ended up gaining like so many followers today. Hii time nimekuwa nikitukanwa, hata saizi nacheki 99 followed you, blah blah blah, 99 others followed you. Like, 'cause I think kuna amongst all this bullshit there are people who understand that I was not fighting the dude. I was just saying that whatever. Yeah.
Just having an opinion.
Yes. And yeah, so.
All right. Yeah.